Mkoani Arusha lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500, kwani inalinda ikolojia ya hifadhi ya Serengeti na Ngorongoro ambalo ni muhimu kwa wanyamapori. Profesa Jafari Kideghesho ambaye ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka mkoani Kilimanjaro akielezea hatua hiyo amesema ni muhimu pori tengefu la Loliondo ambalo ni moyo wa hifadhi ya Serengeti na urithi wa dunia. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Pori tengefu la Loliondo mkoani Arusha lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000 ambalo serikali iligawa kilomita za mraba 2500 kwa ajili ya shughuli za kibinadamu na kilomita za mraba 1500 kwa ajili ya wanyamapori, ambalo sasa serikali inaweka alama za mipaka kutokana na umuhimu wake. Umuhimu wa pori tengefu la Loliondo lenye kilomita za mraba 1500 linatajwa na wataalamu kuwa ni chanzo cha mazalia ya wanyamapori na iwapo halitahifadhiwa litasababisha madhara kwa wanyama hao.
Loliondo kilichofanyika hasa ni downsizing, na ni kwa nia nzuri kwamba kama tutapoteza lile eneo, angalau ile eneo lilobaki, pamoja na kwamba serikali imeamua hii nyingine kwamba wananchi waendelee na shughuli, lakini ikaacha lile eneo. Tukiliondoa lile eneo, maana yake ni nini? Kwamba Serengeti haitakuwepo, kwamba Ngorongoro haitakuwepo, kwamba Maswa Game Reserve haitakuwepo, Ikorongo na Grumeti hazitakuwepo, hata Masai Mara ile ya Kenya haitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kile ni chanzo kikuu cha maji.
Ongezeko la watu na shughuli za kibinadamu nalo likatajwa kuathiri wanyamapori.
Kwa taarifa tu ni kwamba eneo kama la Bomang'ombe, eneo la Kia, hii ilikuwa ni pori tengefu, lakini sasa kutokana na makazi ya watu na lile eneo kuvamiwa, ni kwamba limepoteza thamani yake kama eneo la wanyamapori. Kwa hiyo tumepoteza maeneo mengi sana kutokana na ongezeko la watu, lakini vile vile kutokana na maendeleo ambayo yamejitokeza.
Profesa Alex Kisingo ni mhadhiri wa usimamizi wa nyanda za malisho, anataja kuwa tafiti zinaonyesha kuongezeka kwa kilimo na wanyama wafugwao kuwa ni tatizo.
Mnyama kama kondoo atakula mpaka na mizizi. Kwa hiyo wanapokuwa wengi zaidi kwenye eneo haachi chochote kile. Ng'ombe atakula kidogo, viwili vitatu, ataondoka. Kwa hiyo eneo linaweza kusapoti ng'ombe labda 200, ukaweka hapo labda kondoo 60. Na hii imetuonyesha kwamba tusipochukua hatua yoyote ya muhimu sasa hivi tutazipoteza zile nyanda moja kwa moja.
Shughuli za kibinadamu zikiendelea, ambapo mifugo wanaendelea kama kawaida, lakini nyuma yangu pia kuna kilimo kinaendelea. Hili ni moja ya eneo la kilomita za mraba 1500 na ndio maana sababu kubwa ya serikali kuweka alama za mipaka ili kutenganisha eneo hili.
Mashamba yale jinsi walivyolima hayajapangiliwa. Kwa hiyo ukichoma moto unaweza kuunguza hata nyumba na pia na yale mashamba. Kwa hiyo imekuwa changamoto, na wenyewe moja ya recommendation waliotoa ni eneo lao kupangwa.
Mimea vamizi ni mimea ile ambayo huwa inapelekwa aidha na shughuli za binadamu katika maeneo ambayo awali haikuwepo.
Kijiji cha Kakamor, kata ya Olilpil, tarafa ya Loliondo mkoani Arusha. Nyuma yangu ni moja ya maboma na pia eneo kwa ajili ya mifugo. Eneo hili linatajwa kukaliwa na watu ambao si wenyeji wa tarafa ya Loliondo. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.